Leo hii tarehe 14 Oktoba tunaadhimisha miaka 23 ya kifo cha Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Ndio maana jumuiya ya wazazi kwa makusudi imeamua kuja kata ya Misasi kufanya matukio kadhaa ambayo mwalimu alikuwa akiyafanya. Moja ya jambo mwalimu alikuwa akilifanya, alihimiza hasa jambo la afya. Katika swala ambalo alipiga vita swala la maradhi, ndio maana tumetembelea kituo cha afya cha Misasi, tukawaona wagonjwa, tukawasalimia, tukawapa pole, lakini na kuwaombea pia wale ambao walihitaji maombi zaidi. Na baada ya hapo tulienda eneo la shule ya sekondari ya Misasi. Mwalimu alituhimiza sana swala la elimu, tujielimishe ili kuweza kuyadumisha yale ambayo ni mazuri ya nchi hii. Kwa hiyo tulifika sekondari ya Misasi, tulifanya jambo kubwa pia ambalo mwalimu akilifanya la utunzaji wa mazingira. Tulipanda miti ya kutosha kabisa na tumewaachia mengine wataendelea kuipanda kwa kadri watakavyoweza. Lakini pia tumezungumza na wanafunzi wa kidato cha 4 kuwahimiza juu ya umuhimu wa elimu. Lakini tumejionea mazuri na makubwa ambayo mwalimu akiyahimiza, vijiti vilikuwa vikipokezana. Serikali hii ya awamu ya 6 imeyafanya mambo makubwa sana katika maendeleo ya nchi yetu. Tumeenda hospitali, tumeona maendeleo makubwa ambayo mama yetu Samia Suluhu Hassan akiyafanya. Tumpongeze Mama Samia oye! Lakini tumeenda sekondari ya Misasi pale, tumeona madarasa ya Uviko, lakini yamejengwa vizuri sana yale madarasa kwa kiwango kikubwa. Nikupongeze Mheshimiwa Diwani kwa kusimamia ujenzi ule mzuri na ambao madarasa yale yatadumu na yataisaidia jamii yetu. CCM oye! Lakini tumeona tulivyoenda kwenye sekondari ya Manawa, tulipita tu pale sekondari ya Mama Samia inaitwa Samia Suluhu Hassan, sekondari ya Samia ambayo imejengwa kata ya Misasi. Mnaona maendeleo ya mama, ameleta fedha.
Maadhimisho haya yafanyike ndani ya kata yetu ya Misasi. Nikupongeze sana na nikushukuru sana pamoja na kamati yako kwa siku ya leo. Mheshimiwa Mwenyekiti, tukiwa tunaadhimisha miaka 23 ya kumbukizi wa Baba wa Taifa, tunayakumbuka yale mazuri yote ambayo aliweza kuyafanya wakati wa uhai wake. Lakini hii yote ni kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi. Mheshimiwa Mwenyekiti, Baba wa Taifa alifundisha mambo mengi sana, ikiwa ni uzalendo kwa taifa lote, lakini ni unyenyekevu kwa viongozi wote na wasiokuwa viongozi, lakini ni kuheshimiana kwa viongozi pamoja na wasiokuwa viongozi. Mheshimiwa Mwenyekiti, lakini pamoja na hayo, Baba wa Taifa alihimiza sana kukomesha adui anayeitwa umaskini, maradhi pamoja na elimu, kukomesha ujinga. Mheshimiwa Mwenyekiti, tumeona kwa siku ya leo haya yote umeweza kuyaenzi kwako kupitia jumuiya yako ya wazazi.
Sana Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kutupa nafasi na kibali siku hii ya leo kuwa hapa Misasi. Jambo kubwa ni kuja kukumbuka kumbukizi ya kifo cha hayati baba yetu muasisi wa taifa letu Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Lakini jambo jingine la msingi, kwa heshima kubwa mlionipa nikiwa kama kijana wenu, kunipa nafasi kubwa, tarehe 2 nimekuja mbele zenu kuja kurudisha shukrani zangu na kuwashukuruni sana kwa nafasi ya kuniamini kuwa mwenyekiti wa jumuiya wilaya ya Misungwi, na mimi napenda kusema ninawashukuruni sana na asanteni sana kwa uaminifu huo, na mimi naendelea kumwomba Mungu aendelee kunipa nafasi ya kuweza kuwatumikia na kwa ushirikiano. Ndugu viongozi na wananchi na wanachama wa Chama cha Mapinduzi, siku ya leo ya tarehe 14 mwezi wa 10 mwaka wa 2022 tuko hapa kama nilivyosema, jambo kubwa zaidi ni kuweza kumwenzi baba yetu hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere kwa kazi kubwa aliyoifanya katika taifa letu, pamoja na kuja kuwashukuru Kwa kazi kubwa mlioniamini mkanipa nafasi hii. Tumeweza kuongozana na uongozi ngazi ya wilaya kuja kushiriki pamoja kurudisha shukrani hizi, lakini pia kuja kuenzi kwa mambo makubwa baba yetu aliyoyafanya katika taifa letu. Na ndiyo maana safari yetu ya kwanza tuliweza kushiriki pamoja kuwaona wahitaji kama kauli mbiu ya baba wa taifa aliyosema maradhi. Katika kauli mbiu yake kuna mambo matatu ambayo aliyaongelea sana katika uhai wa taifa letu. Jambo la kwanza aliongelea mambo ujinga. Jambo la pili akasema maradhi, na jambo la tatu akasema umaskini. Katika mambo matatu haya sisi leo tumeweza kufanya, tumeweza kufika katika kituo cha afya, lakini pia tumeweza kufika katika shule zetu, tumefanya kuongea na walimu, lakini pia tumeweza kuongea na wanafunzi. Kwa nafasi hii, ndugu zangu wananchi na viongozi ambao tuko hapa, ninapenda kuwashukuru sana. Lakini katika shukrani hizi ninapenda kuwakumbusha kipindi tukiendelea kuzunguka kutafuta kula, kuna mambo ambayo tulikutana nayo, na mimi kama mwenyekiti mliyeniamini niliahidi kwamba tutayatekeleza. Na leo hii siku ya tarehe 14 tukiendelea kukumbuka kumbukizi ya kifo cha baba wa taifa, tumefika hapa na kuendelea kuyaangalia yale ambayo tuliweza kuyasema. Jambo la kwanza tulisema ni lazima tutashirikiana na shule zetu, ni lazima tutashirikiana na vituo vyetu vya afya, ni lazima tutashirikiana kuondoa makundi katika wilaya yetu ya Misungwi, ili wilaya yetu ya Misungwi kule ilikokuwa tuweze kuondoka na kuweza kuchukua hatua nyingine kwa ajili ya uhai wa taifa letu na wilaya yetu. CCM oye! Ninashukuru sana kwa mapokezi makubwa mlioyafanya na kunipa imani ya kuweza kuongoza wilaya yetu, na mimi naahidi tutakuwa pamoja. CCM oye! CCM oye! Basi nikushukuru sana.